Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Lakini sasa ukija kwa kingine unatembea na mama mtu, baadaye unamhitaji mtoto wake. Sasa hiyo mbaya mzee, hata mimi mwenyewe siwezi kufanya. Lakini sasa ukija kwa kingine unatembea na mama mtu, baadaye unamhitaji mtoto wake. Sasa hiyo mbaya mzee, hata mimi mwenyewe siwezi kufanya. Sio hivyo tu, yani hata ule mama mtu yani na rafiki yake siwezi kutembea naye. Lakini sasa ukija ukichukulia sasa mama mtu mtoto, sasa Harmonize katuangusha kwa kweli, katuangusha na katuzalilisha. Lakini Harmonize twende mbele na kurudi nyuma, umekosea blaza. Yaani blaza kakosea. Kakosea kabisa. Kiukweli kakosea. Bora hata angetembea na rafiki wa Kajala, sio mtoto. Kama alikuwa anamhitaji Paula, alitakuwa aende kwa Paula moja kwa moja. Sasa kwa nini alimletea bifu Rayvanny? Kwa nini? Sisi tunatazama mitandaoni tunaona kamletea bifu Rayvanny, kamletea bifu Rayvanny kwa sababu gani? Kaona anatembea na mtoto. Yeye akaona kumbe lile bifu lilikuwa yeye anamhitaji yule mtoto. Sasa asingetembea na mama mtu kwanza. Angebaki tu kutembea na yule mtoto.
Lakini ukiangalia kati ya Harmonize, Konde Boy, Kibonge huyu wa Konde Gang na Kajala, ni nani ambaye unaona mwenye makosa zaidi kuingia kwenye mahusiano?
Mapenzi hayana umri. Kwanza hicho kitu lazima tutambue. Mapenzi hayana umri. Na kama mapenzi hayana umri ni jambo tu la kuelewana nyinyi wawili. Na kama jambo la kuelewana nyinyi wawili, kikubwa kinachoangaliwa ni heshima. Maana hakuna mwenye makosa hapo. Mimi kwa upande wangu mimi hakuna mwenye makosa. Yule kaamua kumwacha mkewe yule Sala, kaudi huku. Kajala naye kaamua kuacha mambo yake, ndio maana kajianika wako wazi kwamba mahusiano yao yanajulikana. Umeelewa? Wameamua kutengeneza mahusiano, lakini kutembea na mtoto, kumtaka mtoto. Du, sasa hiyo ni mbaya zaidi. Bora angeamua tu kwa sababu simuhitaji Kajala, natembea na mtoto wake, basi ingekuwa vizuri zaidi. Na kama ana hela yule, kuwa na hizo tabia ni kawaida. Labda angekuwa ni ana hofu ya Mungu, tungesema wangapi kwa wana hela na wana hofu ya Mungu lakini hawafanyi hizo tabia na hatusikii. Tabia ya mtu inatokana na pesa. Tabia kama ngozi haibadiliki. Mtu alivyo ndivyo alivyo. Yaani mtu akipata pesa utajua tabia yake. Hata mkeo filisika utajua tabia yake. Yaani utajua tabia yake tu. Kwa hiyo yani kusema kupotea katika kuimba, zidi atazidi kuwa juu. Kwa sababu pia wasanii pia hutegemea mambo haya ili wazidi kupanda.
Ukiangalia Diamond amebwaga warembo wengi sana, Harmonize naye kabwaga warembo wengi sana, wakina Jux hao wamebwaga warembo wengi sana, wakina nani, wakina Rayvanny wamebwaga warembo wengi sana. Kwa nini wasanii wetu hawadumu kwenye mahusiano?
Kwanza wasanii hawaishi Uswahilini. Hicho cha kwanza. Cha pili, mabinti wanazidi kuchipukia kila iitwayo siku. Sasa kama wanazidi kuchipukia na wasanii wana hela, lazima watatumia hela zao kuwapata wale wanawake. Na ndio maana wanashindwa kudumu na mmoja. Na wanachokosea wasanii kitu hiki kimoja, kila penzi kulipaisha, kila penzi kulipaisha, kila penzi kulipaisha. Hiyo ni mbaya. Mimi katika wasanii ninaowakubali Bongo hapa ambao mapenzi yao sijawahi kusikia hata siku moja yaingie doa. Huyu jamaa huyu nani na Vikenzo nani?
Na Vikenzo.
Yule na mkeo yule nani yule? Wale jamaa wale, I'm respect for you.
Hawana skendo wala hawajawahi kuachana.
Skendo, hawana skendo wala hawajawahi kuachana. Wale jamaa ndo wana mapenzi ya kweli. Waliobaki wote hakuna.
Navy Kenzo nitakuwa afundishe wasanii wengine hao, au sio?
Tena itakuwa fungue darasa na wa kwanza kuingia, akiingia Diamond wa kwanza, wa pili afuate Harmonize.
Bwana.
Kweli itakuwa fungue darasa kwa sababu wale jamaa wana mahusiano ya kweli na hela wanayo na pia ni wasanii. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa. Lakini hao wengine I said, kama alichofanya ndugu yangu Harmonize, du.
Ukimwangalia Kajala, ukimwangalia Harmonize, Konde Boy, ni nani ambaye unaona kabisa aliingia mzima mzima kwenye mahusiano yao?
Mimi kwa upande wangu bwana, kuingia mzima mzima pale hakuna. Wote wale wanaongopeana. Kajala kafuata masilahi, Konde Boy kafuata umbo la Kajala. Hicho ndo kilichokuwepo tu. Lakini pia Kajala pale kafuata masilahi yake.
Umeelewa? Baada ya issue kutokea kwamba Kajala kutumiwa message na mtoto wake kwamba kuna message nimetumiwa na Harmonize, action gani aliyochukua ni kubwa zaidi? Pesa inaongea mzee. Yaani yule kafata hela, huyu kafata
Sio? Watu wanakuambia kwamba Harmonize amechukua vitabia fulani hivi kama vya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond naye ana vitabia vya kuacha warembo wengi sana, na Harmonize alishakuwa pale kwa Diamond Platnumz. Sasa kama amerithi hivi vile vitabia.
Zile tabia bwana sio kulisi. Zile tabia hela.
Harmonize na miaka kama 27, Kajala na miaka kama 40 hivi. Na walivyoanza mahusiano yao wali hang out kwa kasi kubwa sana, wakaenda Zanzibar, wakajichola matato, wakala bata kweli kweli kwenye ma swimming, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Mzee, yale matato vipi? Huoni kwamba kilikuwa ni mapenzi ya moto kabisa?
Tattoo alichola nani yule, sijui nani yule mwanaume wa shisho wa kipindi kile, yupi yule?
Uchebe.
Numzwanda. Si alicholaga tattoo, aliifuta mwenyewe. Tattoo sio shida mzee. Mimi nachora tattoo hapa. Nachora tattoo kwa manufaa yangu, labda pana kitu nakihitaji kutoka kwako. Nikikipata kile kitu, tattoo kitu gani baba, zinafutika. Umeelewa? Na mapenzi yanapoanza, penzi lolote hata Uswahilini sisi. Unapoanzisha penzi lazima liwe moto moto. Umeona? Example, kuna jamaa yangu mimi yuko na chongo aise. Na mapenzi yao yako juu vibaya mno. Lakini ukiangalia kiundani zaidi mapenzi yanapungua kadri siku mnavyokwenda.
Maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Harmonize ameona Kajala ni mtu mzima sana.
Sasa kwa nini hakuona toka mwanzo? Haitakuwa aone toka mwanzo kwamba huyu ni mtu mzima, na kama huyu mtu mzima inatakiwa mimi nisitembee naye. Umeelewa? Sasa kama katembea naye, yule tena sio mtu mzima. Umeona, ni mkubwa na ni kimo chake.
Harmonize kama sasa hivi anapotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu anafanya kama vitu vya kitoto hivi inavyosemekana kwenye mitandao, yani mashabiki wanaongea hivyo.
Kwenye kuimba Harmonize sijawahi kumkataa, sijawahi kumpinga. Kiukweli kwenye swala zima la kuimba sijawahi kumpinga, sijawahi kumkataa kwa sababu Harmonize ana kipaji na kuimba anajua. Si umeelewa? Mimi mwenyewe binafsi yule ni msanii wangu, nampenda.
Kama sasa hivi unataka kuhama kwa Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz, Simba.
Mimi Diamond bwana ni msanii wangu wa zamani kiukweli. Diamond alichokuwa anachokiimba mwanzo nilikuwa nakielewa tofauti na sasa. Kila mtu ana mapenzi yake unajua. Kama unavyopenda mpira, mimi Simba, mwingine Yanga, mwingine nini, si mwingine hivyo yani. Umeelewa?
Sasa bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa umpe maneno mazito sana mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kijana huyu kutoka Tandahimba ambaye sasa hivi anamiliki lebo ya Konde Gang. Mpe yale maneno mazito kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea kwamba kamtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni mrembo Paula.
Kuna vitu vingine vinabidi viongeleke ndani. Sijui umeelewa? Vitu vingine ni vya ndani. Inabidi waongee wao ndani. Harmonize umtafute Kajala, uongee naye vizuri, umwambie mambo mengine yaishie ndani na umuombe msamaha, umuombe msamaha hata mtoto wako Paula. Maana yule ni mtoto wako. Umeelewa? Ni hayo tu.
Ujumbe umefika.
Ujumbe umefika.
Kuna nani bro?
Bwana mimi naitwa D.
D.
Daudi au Babatini.
Daudi ama Babatini.
Babatini.
Watoto ngapi?
Mimi nina mtoto mmoja.
Mbona jamaa zako kama anakucheka hivi? Yaani wewe mwenyewe unaweza kuwa Harmonize vile vile.
Hapana, hapana. Wale jamaa wanafiki tu.
Bwana, one love boss.
Hapo hapo pamoja ndugu yangu.
Bwana, hii inaitwa PTVTanzania. Kwa hiyo ukiingia mle ndani utakuta kazi zako ziko pale.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.